Ni wakati mwingine tena, na leo tupo na Sheikh Shafii, tuzungumze naye. Tunajua kwamba sasa hivi tupo katika kumi la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo nimeona leo nije kuzungumza Sheikh Shafii ni namna ambavyo watu wanatoa sadaka ya kufuturisha katika maeneo mbalimbali. Nikasema hebu nije kwanza nizungumze na Sheikh Shafii tupate mawili matatu. Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wema,
Mimi si jambo, namshukuru Mungu.
naona tuko katika fungu la mwisho
Tunaitafuta Lailatul Qadri. Huu ndio mwezi sasa hivi wa tumefika katika kumi ambalo kuachwa huru na moto. Unajua bato Mungu hapendi sisi twende motoni, na ndio maana anatupa feva nyingi sana ndani yake za kufanya. Ramadhani ni gifti kwetu sisi Waislamu au waumini kwa lengo la kutusafisha, kutupelekea katika hali iliyoko salama. Kwa hiyo lipo kumi hili la mwisho tuliokuwa nalo ni kumi la Lailatul Qadri, kumi ambalo ibada utakayoifanya kupitia kumi hili ikiwa utabaitika kuipata Lailatul Qadri, yani ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Sawa bwana. Kwa hiyo sio kumi la kucheza, ni kumi la itqu minan nari, kuachwa huru na moto. Kama Mungu alikupangia kwenda motoni, basi ndio kumi la kunyenyekea ili kuachwa huru na moto. Na kumi hili kuna vitu vibaya sana bato vinavyotendeka ambavyo vinapaswa kusemwa jamii ielewe. Lailatul Qadri haikusemwa siku gani itakuwa Lailatul Qadri. Haya mambo ya kusema yalikuwa mwezi 24, sijui 25, 26. Haya mambo tu watu wamefanya jitihada katika kuitafuta, lakini ukweli kwamba kumi lote la mwisho inawezekana kupata Lailatul Qadri. Kwa hiyo ili usikose Lailatul Qadri, ni kheri ama ni bora, kumi lote la mwisho ni kufanya ibada kwa kukesha ili usiikose. Hii kuambia watu imetendeka tabia saizi, watu wanakuwa mwezi 26 sijui 28 wanatafuta mavyakula, wanaenda kulala msikitini, wanasema leo Lailatul Qadr. Lailatul Qadr haijapangwa kwa ni siku gani. Kwa hiyo swala la kusema kwenda kuwalisha watu chakula, kwenda kuwalaza, manake kama vile una uhakika kwamba leo ndo Lailatul Qadr ipo, jambo ambalo sio la kweli. Hii kitu imefichwa, na kufichwa kwake kwa sababu tujipinde katika kufanya nini? Ibada. Imekuwaje wewe unataja siku maalum kwamba leo ndio Lailatul Qadr? Hizi ni siku za kukisia. Ukweli uliopo kwamba kumi lote la mwisho tunatakiwa tujipinde katika kufanya ibada, kuitafuta ile Lailatul Qadr, sio kuwaambia watu leo tunapika chakula msikitini, leo tunalala msikitini, leo tunakesha msikitini kwa sababu leo ndio Lailatul Qadr. Nani kakwambia maneno hayo? Wamejaribu wanazuoni kusema siku fulani siku fulani, lakini uhakika kabisa ni kwamba kumi lote la mwisho kufanya ibada, kufanya ibada. Kwa nini? Lazima utakutana nayo. Ikiwa 21 utakutana nayo, ikiwa 22 utakutana nayo, ikiwa 23 utakutana nayo, ikiwa 28 utakutana nayo. Lakini lile jambo bato la kuambia watu kwamba ibada hii ya Lailatul Qadr kwamba itatoka siku fulani, hilo halikuthibiti katika sheria, isipokuwa tukeshe. Ndio maana Bi Aisha anasema katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani Mtume alikuwa anakesha kumi lote kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadr.
ambao katika hilo kumi la mwisho walikuwa kulala msikitini na kufuturu msikitini na kumsikitini.
Si hivyo wanavyofanya watu sasa hivi, ile wameweka tu wao. Unajua kula daku na kufuturu ni vitu vya kawaida sana hivi, lakini kinachotokewa ni ibadati. Lakini leo cha ajabu watu Lailatul Qadr wanakwenda msikitini kulala. Yaani wao hawakwendi kufanya ibada, wanakwenda kulala. Mtu anakwambia niko itikafu kalala msikitini.
Anasubiri saa 11 ifike.
Hapana, anasubiri saa 11 labda swali au saa 9 ale daku. Huu ni usiku wa kujipinda katika ibada, achana na mambo ya vyakula. Huu ni usiku wa kuitafuta Lailatul Qadr, kwa maana ni usiku wa kujipinda katika ibadati, katika kufanya ibada, sio usiku wa kuleta masihara. Kwa hiyo watu niwaambie kwamba mimi sipendi ile kanuni ya kusema mwezi 28 29 ndio Lailatul Qadr. Hapana. Hii manake unaweza ukawakosesha watu Lailatul Qadr wakitegemea kwamba siku hiyo ndio inatoka Lailatul Qadr, wakati siku imefichwa kwa lengo sisi la kufanya ibada. Kwa hiyo tutumie kumi hili la mwisho lote kufanya ibada, si kuchambua siku maalum ya kufanya ibada.
Tutumie kundi hii la mwisho kufanya ibada, sio kuchagua, au sio?
Siku maalum kuchagua siku.
Okay, Sheikh, tuelewa kwamba tumeona baadhi ya watu maarufu wanafuturisha. Tumeona Superdome, Serena Hoteli, watu wanapelekana huko. Sema nije nizungumze kwanza na Sheikh Shafi kwa sababu kufuturisha nao ni ibada.
Yes.
Lakini kuna watu ambao wana uhitaji zaidi, ambao wanahitaji hiyo huduma ambayo pengine katika mwezi mzima siku 30 hawafuturu vile vitu ambavyo pengine wanavitamani kutokana na uwezo wa kimaisha. Lakini wale wenye uwezo wa kimaisha hawafiki kule, wanafika kule Superdome, Serena Hotel, ambapo hawa ambao tunaamini kutoka huku kwetu hawawezi kufika sehemu hizo. Sheikh Shafi, mambo tuliweke vizuri hii.
Zile iftari kwa mujibu wa Uislamu sio halali. Iftari zile za kufuturisha watu kwenye maukumbi makubwa, kisha watu wakaingia kwa kadi, wale ambao maarufu wanaenda kufuturu mule, zile ni iftari za show, sio iftari ambazo za kutegemea kwamba Mungu atakulipa. Kwa sababu tukisema neno iftari ni kile chakula cha kwanza kinachoingia katika mdomo wako baada ya kufunga. Na Mtume akatuhusia anayefunga akitaka kufuturu, sharti la kwanza apate tende, kama akikosa tende apate maji ya kunywa, kwa sababu mwili unakuwa umepoteza vitu fulani, vinatakiwa vitu vitamu kidogo ili kurudisha ule mwili kuwa sawa. Sasa kitu cha kwanza kinachoingia mdomoni ndio tunaita iftari. Lakini hadithi iliyokuja, mwenye kumfuturisha aliyefunga anapata thawabu sawa sawa na yule aliyefuturu, bila aliyefuturu kupunguziwa chochote. Lakini nani anastahili kufuturishwa? Hili ndio swali la kujiuliza. Sio mimi wa kufuturishwa. Anayestahili kufuturishwa ni yule asiyekuwa na uwezo cha kufuturu. Ndiyo maana ya futari. Tuwape watu ambao hawana uwezo wa kufuturu, ili mradi na wao wapate cha kufuturu, sawa sawa na ile zakatul fitri. Anapewa mtu ambaye hana chakula cha kupika siku ya Idi kusherekea. Wewe uliyekuwa nacho mpaka Uislamu ukakuhimiza kwamba saumu yako ina dehadeha mpaka utoe zakatul fitri. Kwa nini? Mungu anakutaka wewe ulazima wa kutoa kumpa yule asiyekuwa nacho, kama vile wewe ulivyokuwa na furaha nyumbani kwako na yeye akafurahi na familia yake. Sasa ukichukua futari ukipeleka katika ukumbi, ukumbi wenyewe unalipiwa karibia milioni 50. Mapambo ndani umepamba ya milioni 20, chakula chenyewe kinafika milioni 30. Ukipiga hesabu unatumia milioni 100. Hiyo 100 unayotumia, haji mwenye shida ya futari, unamualika mtu ambaye ana uwezo wa kukualika wewe nyumbani kwake akakufuturisha mwezi mzima. Unawaacha watu ambao wako nje, uhakika hata watende kula au wa mihogo ile tusiyoipenda, labda wao hawana uhakika wa kula. Kimtazamo tu, huyu ambaye anafuturisha anawaita wenye uwezo wa kumfuturisha afuturu nao, na huyu ambaye hana cha kufuturu, unadhani nani anastahili kupewa?
Yule ambaye hana,
Ndio hivyo bwana. Sasa sisi tumebadilika saizi, tunaifanya dini iko sebleni. Na shida kubwa, mimi nizungumze na mashehe. Baadhi ya mashehe wa Tanzania wanaharibu sana dini, hawataki kusema ukweli kwa wale watu ambao wanaofanya hayo mambo.
kwa nini
Yaani lazima uwaambie wale watu wanaofuturisha, we bwana una pesa, kutufuturisha sisi, kutuleta hapa, kutuletea kuku, mayai, familia zetu zinafuturu nini? Lakini sisi hawa watu unaoita hawana shida na futari, wapo wahitaji nje, wana shida na iftari. Kwa hiyo hiki kinachofanywa hakipo sawa. Sasa mashehe wao hawasemi, maskini ya Mungu, wakishachukua bahasha zao mfukoni na kilemba chake akashatundika na kofia yake, anakwenda na yeye kufuturu, kwenda kula kuku tena pale pale anafuturu, anapiga na picha kabisa tap kuonye yuko na kiongozi fulani, anaona ufahari maskini ya Mungu kukaa na kiongozi fulani kula iftari, anaacha kumwambia hiki kitu unachofanya hakipo sawa, tuwatafute wenyewe uhitaji wa iftari ili wakafuturu.
yuko na kiongozi fulani? Lakini Sheikh Shafi, tumeona pamoja kwamba unazungumza hivyo, lakini tumeona kwa asilimia kubwa Ramadhani ya mwaka huu hapa wanaofanya tabia hiyo ni viongozi.
Nini waambie?
Tunaona wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanafuturisha, tumeona wabunge, mawaziri wanafuturisha kwa aina hiyo. Tumeona wanaenda hadi watu wanaingia hapa, tunaona ni wale ambao Ni watu ambao ni VIP wenzao.
Kufuturisha sio dhambi. Unamfuturisha nani? Huyo unayemfuturisha yeye ana shida na futari yako? Kwa sababu hii ni futari ya show, haitaki thawabu. Ndio maana hata asiyekuwa Muislamu anafuturisha. Hiyo futari watu wanaenda kufuturu wasiokuwa Waislamu, Waislamu wote wanafuturu. Aliyefunga hajafunga naye anafuturu. Futari ni ibada bwana kwenye Uislamu. Futari wanatakiwa wapewe wasiokuwa na uwezo wa kupata futari, lakini ukiwaita watu wana uwezo wa kufuturu, wewe umekuja kuwalisha tu, kwamba hiyo bwana kwa Mungu sidhani kama kitu unapata, kwa sababu umeitupa pesa yako kwa wahitaji wasiohitaji hiyo pesa. Ili upate thawabu, pesa yako iende kwa wahitaji ambao wanahitaji hiyo pesa. Watanzania wana shida sana na maisha magumu. Mashehe waambie waache hizi habari, wanapopewa nafasi ya kusema waseme, hizi futari hazipo sawa, twendeni tukafuturu na watoto yatima, twendeni tukafuturu na maskini, twendeni tukafuturu na wasiojiweza. Unajua ifika mahala baadhi ya kwetu sisi mashehe dini tunavyoipeleka mpaka sasa hivi tunaitwa wazee wa futari. Wallahi tunapewa majina mabaya sana. Kuna mtu kanipigia simu, mzee wa futari. Ambia mzee wa futari nani? Ah, wewe bwana ukipigiwa simu tu ushafika. Kaambia bwana mimi umeniona wapi bwana nakwenda bwana, mbona unataka kunitukana sasa hizi?
Anakuwa kupewa mwaliko kidogo tu.
Mwaliko tu. Mzee wa futari. Wafutari wa vyuku, yani wewe nyi mashehe kazi yenu kuku tu. Ah, tunatukanwa sana.
Anakunafikia wewe.
Na sana. Sasa tuwaambie kwamba mashehe tuseme turudi katika dini, tusifanye dini masiala. Tuwaambie viongozi wenye nia ya kutafuta thawabu ya kufuturisha, mahala gani pazuri pa watu kwenda kufuturisha.
Huoni kama mashehe pengine kwa asilimia kubwa wanaingia kwenye dhambi ambayo wao hawajaistukia kama hii ni dhambi,
Wameshaistukia. Ndio tatizo kubwa sisi mashehe wa Tanzania tulivyo. Yaani sisi dini tunaweza tukaiuza saa yoyote ikiwa kuna pesa mbele inatoka. Tunaweza kusema chochote katika dini ikiwa kuna maslahi ya pesa yanatoka. Hilo tatizo Tanzania sisi mashehe tunalo sana. Na ndio maana ukiangalia hata matamko yetu yanavyotoka, hatuzingatii dini inasema nini. Sisi tunazingatia Sheikh Shafi anataka nini na mimi niseme nini. Kwa hiyo hili swala la mashehe tutajibu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kushindwa kusimama katika ule ukweli ambao tunawapasa kuwaambia wale viongozi. Mtu kama anatoa pesa zake anafuturisha, huyu ana shida na thawabu. Sasa mwambie ili thawabu upate kubwa nzuri zaidi, kuna wahitaji wa hii iftari wanatakiwa wapewe, sio mimi wa kunipa iftari. Lakini wewe kwa sababu unajua kuna chochote kinachotoka na huyu mkubwa akasema, lakini huyu mkubwa anakutazama wewe bato, anataka kumwambia Sheikh Shafi ataniambia nini katika hili. Sasa bado ukiwa na kumuongopea kwamba hili jambo linafaa kwa maslahi yangu, nitabeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Futari zinazolishwa watu katika mahoteli makubwa na gharama kubwa, mkaacha kuwapa wasiokuwa na uwezo, futari zile kwenye Uislamu hazipo, bila kumung'unya maneno. Una pepo ya kunipa wala moto wa kuniingiza. Ukitaka nisikwambie, tengeneza dini ya nyumbani kwako au ya kwako, lakini madhali dini ya Mungu ukikosea tutakwambia hata kama uwe nani. Futari za kweli ambazo zinapatikana thawabu ni zile zinazoenda kwa wahitaji wa zile futari.
au unawekwa msikitini kila mtu aje, sio unaita Serena Hoteli.
Asante sana. Hapana, usipeleke kwenye mahoteli makubwa yenye gharama kubwa. Mtu anatumia milioni 1 kuandaa futari. Swali mimi nakuuliza, watu 200 wanaweza kula futari ya 300,000 kwa siku? Watu 200 na nyingi sana. Kwa futari zetu za magimbi, miogo ni watu kama 200. Piga mahesabu sasa, kama 300,000 wanalisha watu 200, manake ukiwa na 600,000 utalisha watu 400, si ndio hivyo bwana? Ukiwa na 800,000 utalisha watu 600, sawa bwana. Ukiwa na milioni 1 utalisha watu wangapi? 800, si ndio hivyo bwana? Haya, milioni 1 inalisha watu 800 kwa siku, milioni 100 italisha watu wangapi? Hao watu 800 kwa milioni 100 unawamaliza mwezi mzima, wanafuturu bila wasiwasi wote na wananyanyua mikono. Vipi unaenda kuitupa kwa siku moja kwa watu ambao wana uwezo wa kukufuturisha wewe? Iftari inakuwa X. Kwa nini? Iftari haikufikwa kwa walengo. Nikupe mfano mdogo. Umemwona Rais Ali Hassan Mwinyi wa Zanzibar alichokifanya pale Amani, aliyeka iftari uwanjani, sio? Na mvua inanyesha.
Sawa.
Unadhani bato kwa mvua ile ilivyonyesha, yule ambaye ana uwezo anaweza kwenda kukaa pale kusubiri iftari?
Hawezi.
Je, waliokwenda kusubiri iftari?
Ni watu wa kawaida.
Watu wa kawaida wasiokuwa na uwezo wanahitaji ile iftari wale
Kwa hiyo kama kwa mfano hapa iweko kwa Mkapa hapa, kila mtu aende.
kwa Mkapa pale, lakini waambie jamani, asiyekuwa na uwezo ndo aende akafuturu. Kuna watu wanaogopa kudhalilika kwa uwezo waliokuwa nao, huwezi kwenda pale kwa Mkapa kufuturu. Ukimwona mpaka mtu anakwenda kufuturu, hali mbaya, kachoka kweli kweli, anahitaji ile iftari. Kwa hiyo utakuta pale uwanja wa Amani pale imewekwa iftari, watu wametoka wasiokuwa na uwezo wamekuja kuchukua iftari, na sio kula tu, watu wamekuja na mifuko bato wanatia zile iftari. Ujifunzi kitu hapa kwamba watu wana hali ngumu sana. Hizi pesa tunazotoa kwa watu wenye uwezo tuachane nazo, tuwape watu hao wasiokuwa na uwezo. Ni kitu cha kujifunza. Mimi namuombea dua sana Mwinyi sana, Mungu amlipe yule jamaa, amuendeleze katika moyo ule ule wa kutengeneza akhera yake, maanake anisaidii mimi, yule anatengeneza akhera yake na Mungu wake, kuna siku atakwenda kukutana naye. Lakini tuwaambie mashehe waseme, wasiogope kusema. Inawezekana viongozi hawajui, wanataka kusikia kauli zao kwamba bwana, futari iliyokuwa nzuri ni kuandaa 1 2 3 kula. Kama una uwezo chukua futari yako, tengeneza unga ngano, sembe, maharage, pita kugawa kwa maskini, mayatima, pita kugawa wasiojiweza. Ndio fadhila tunapata katika mwezi wa Ramadhani, sio futari ya kwenda kufuturisha watu ambao wanaweza kufutari. Hapana, hiyo sio sahihi, wanakosea sana.
Hapo wanakosea.